Naam, habari za wakati mpenzi mtazamaji wa Uni Online TV, mimi naitwa Mr. Presenter Epafra Jevas Baivi. Nipo hapa kukusogezea taarifa iliyotufikia hivi karibuni inahusiana na msanii Juma Jux au vipi bana? Taarifa hii hapa ni kuhusiana na albamu yake mpya kabisa ambayo imekwenda kuachiwa siku sio nyingi zilizopita ambayo inaitwa The Love Album. Leo msanii Juma Jux ameshukuru watu ambao wamehusika kwenye album na walioandika, yani waliohusika kwa ujumla, producers, wasanii alioshirikiana nao na vitu vingine kama hivyo. Ameandika kupitia kwenye ukurasa wake wa Instagram leo tarehe 1 Novemba 2019. Ameanza kwa kusema, kwanza kabisa namshukuru Mwenyezi Mungu, familia yangu, marafiki zangu, timu yangu, mashabiki zangu na wote waliokuwa na mimi katika safari yangu ya mziki tangu siku ya kwanza. Akaendelea kusema, na wote wanaoendelea kunisupport kila siku kwa hali na mali, naomba niseme asanteni sana. Akaweka hashtag ya The Love Album. Ni kitu kikubwa sana kwangu. Naweza kusema kama ingekuwa ni chuo basi hichi ni cheti changu. Hii ni albamu yangu ya kwanza toka nimeanza mziki. Ilikuwa ni ndoto yangu kwa muda mrefu kuitimiza hili. Na leo Mwenyezi Mungu amenisaidia, nimeikamilisha. Ndani ya albamu hii nimeweka asilimia nyingi sana ya maisha yangu na maisha yangu ya watu tofauti tofauti, nikiamini kwa namna moja au nyingine itahusiana au kuwagusa mashabiki wangu kwa njia tofauti tofauti. Niseme The Love Album ni sehemu ya maisha yangu halisi, kwa sababu nilipoanza safari yangu ya maisha yangu ya mziki nilisema albamu yangu ya kwanza nataka iwe ya mapenzi tu, sababu naamini upendo au mapenzi ndiyo kitu kikubwa duniani, maana bila upendo sifahamu binadamu tungekuwa tunaishi vipi. Ilikuwa ni rahisi sana kwangu sababu nimekuwa nikiishi kwenye mapenzi au mahusiano tangu nimeanza mziki. Anaendelea kusema kwamba nimepitia vitu vingi sana katika mahusiano yangu na nimewahi acha, nimewahi achwa, nimewahi kutulia, nimewahi kutulizwa. Anaendelea kwa kusema kwamba nimewahi kuumizwa, nimewahi kuumiza, nimewahi penda sana, nimewahi kupendwa sana. Katika mambo yote haya yamenifanya niwe imara na bora zaidi. Kwa nafasi za kipekee kabisa napenda kuwashukuru sana. Hapa amewataja ma ex girlfriend wake, amemtaja Jackcliff, amemention Vanessa Mdee na kuendelea kusema kwamba nimekuwa kwenye mziki ni miaka 10 sasa, miaka 7 yote nimekuwa nao kwenye maisha yangu, yani kwa asilimia 75 ya maisha yangu, yani kwenye mapenzi au mahusiano ni wao. Hapo anazungumzia kina Jack pamoja na Vanessa. Anaendelea kwa kusema kwamba nitakuwa muongo nikisema nimesahau au sijajifunza kitu chochote kutoka kwao. Kiukweli wana mchango mkubwa sana kwenye The Love Album. Sana sana Vanessa Mdee, thank you so much mama. Anaendelea kwa kusema kwamba pia namshukuru sana my lovely ambaye ndio mpenzi wake mpya kabisa Naika. Umekuja kwenye kipindi kigumu kidogo kwenye maisha yangu, nilikosa muda wa kutosha kuwa na wewe ili nikamilisha albamu yangu hii hapa, ila kwa upendo wako mkubwa ulinipa nguvu na kunielewa mpaka nimemaliza albamu hii hapa. Najua sio rahisi but umeweza. Nakupenda sana, umeniweza. Afu anaendelea kusema kwamba part 2, endelea kusoma next post, na sisi tunaendelea kusogezea yani mwanzo mpaka mwisho. Jux amezungumzia nini? Part 2 yake ilikuwa inazungumzia kwamba anaendelea sasa hapa kuwashukuru watu mbalimbali. Naona part 2 hapa imeanza kwa kuwashukuru sasa producers waliohusika kwenye kuitengeneza ngoma hii hapa. Ameanza kwa kumshukuru sana Maneke, Bob Maneke, kwa kuwa anasema safari hii ya maproducer wote mlioshiriki kwenye ngoma hii hapa. Producers pia amemshukuru S Keys, amemshukuru Mr. T Touch, amemshukuru Abba Process, Paul Maker na King Lufa pamoja na wengine wengi. Pia kwenye The Love Album walikuwepo wapiga gitaa na wamewashukuru pia kina Ken Guitar, amemshukuru Kiso Guitar, mpiga saxophone Mzee Pembe pamoja na wasanii wenzangu hapa. Amewataja wasanii ambao walihusika katika kuitengeneza The Love Album ambao ameshirikiana nao hapa. Amemtaja Ruby, amemtaja Nyanshiski, G Nako G Warawara, amemtaja Tommy Flavour, Vanessa Mdee, Diamond Platnumz, Official Singer, amemtaja Official Q Chief na Joh Makini. Waandishi waliohusika katika kuiandika album hii hapa The Love Album ya Jux ni Walter Chilambo, Mario TZ, Sailil Kamikaze. Umeona bana, au ndio waandishi waliohusika katika kuchora baadhi ya ngoma ambazo utakwenda kuzisikia au ambazo tayari umeshazisikia kutoka kwenye The Love Album ya Juma Jux. Lakini pia amemshukuru executive producer mwenzake ambaye anaitwa Sagdad Young Grey. Anasema asanteni wote, naamini bila ya nyinyi nisingeweza kumaliza albamu hii. Pia imani yangu, upendo na ushirikiano ni nguzo ya maendeleo, tuishi kuviimarisha vitu hivyo hapo. Lakini pia kumbe ameendelea kwa kumshukuru dadi, yani baba yake mzazi Mzee Juma, kwa kusema kwamba najua ungekuwepo ungefurahi sana kuona mwanao nimekamilisha hili. Thank you so much daddy, I will always make you proud. RIP, we miss you. Anaendelea kusema. Kwa hiyo hapa Jux anatuonyesha kwamba kumbe mzazi wake alifariki miaka hiyo iliyopita, kwa hiyo amemiss sana na anatamani kwamba mzazi wake angeona kitu alichokifanya leo ni kikubwa sana, kuiachia album imeenda worldwide, so kitu kidogo. Anamalizia kwa kusema kwamba watu wangu wa The Love Album is out now worldwide, click kwenye bio yake pale muisikilize, mdownload. Anasema asanteni sana, anawapenda sana. Ameweka hashtag ya African Boy Team Jux The Love Album. Mimi naitwa Mr Presenter Epaphras Habibu, the Informer wa Uni Online TV. Usisahau kusubscribe YouTube channel yetu ili tuende sawa kwenye kila updates zinazoweza kufikia.